Na hata tumeamini.
Twaromba na twitikacia.
Amen.
Amen.
Natangaza sauti ya Jehova itasikika hapa.
Ningutangaza kayo ka Mwathani gakaigigwa.
Na ninafunika hii compound kwa damu ya Yesu.
Na ingukunikila compound ena thakame ya Jesu.
Na ninatangaza Kristo anatawala hapa.
Na ingutangaza Kristo nakwathana au.
Na ndiyo maana ninatangaza ile sauti iko juu ni ya Kristo peke yake aliyekuja ili tukae vizuri.
Nibonto gutangaza kayo kala kareoro neka Kristo wenka ura weyire nikenda turia bwea.
Haleluya.
Haleluya.
Asante.
Eboya sana.
Nataka tufungue Biblia zetu
Inkwenda turuora Biblia cietu
katika kitabu cha Luke chapter 2.
ene Luka 2.
Nataka tuangalie mistari michache
Ndenda tulwelie mistari mikai na tukatharimwa.
na tutaweza kubarikiwa. Nataka kuleta ujumbe unaosema good news.
Na ndienda kureta ntumwa nkumenjea
Hiyo ndio ninaleta hapa.
ibyo ndetetea.
Okay, Luke chapter 2 verse, nataka tuanzie from 8 to 11.
Ndienda twambirie kuma mustari yo 8 mwaka yo 11.
Naomba tusome.
Bilie kaua u mustari we 8. Na nthi u ikwari na arithi bara barerie barere burine barerie ndithia ciao utuku.
Na hiyo nchi kuliokuwa wanachunga kondoo zao usiku,
Na nthiguru na ikwari na arithi bara barerie ndithi ciao utuku, na muraika wa Mwathani araumagara kiribo,
malaika wa Bwana akawatokea,
na mwago jwa Murungu jura enia ntere ciao cionthe.
na nguvu ya Mungu ikawatokea pande zote,
Baramaka muno.
wakahofia.
Muraika o arabera atiri,
Malaika akamtumwambie habari njema,
kethia muntu mwire nkume njega,
nimewaletea habari njema.
nikuburetera nkume njega, nkuma ya kugwirwo gukwingi kiri kirindi kionthe,
Habari ya furaha kwa watu wote,
ni kwithirwa narua nturene ya Daudi
kwa sababu mji wa Daudi leo amezaliwa Mwokozi
iguciariri mwonokia, na niwe Kristo uria Mwathani.
ambaye ndiye Kristo Bwana. Pigia Yesu makofi kama umesikia hilo neno.
Ringira Mwathani mpikethira ukuigua ruteto ruru.
Haleluya. Ni mistari mitatu tu tumesoma,
Haleluya. Ni mistari ithatu agira twathoma,
lakini naweza nikaelezea zaidi ya hiyo mistari.
lakini no mbeleze no ankoroki ya mistari iu maandiko yakauga atiri, ikwari na antu
Maandiko yanasema kulikuwa na watu walikuwa kwa kazi zao.
bari nguene cio,
Kila mtu anakuanga na kazi yake,
o muntu o muntu nietherwe na nguo yawe, na nguo iu niwe mwaya bia kuria, nguo iu noyo athomithacio ni ana, nguo weu noyo uranio nguo.
na hiyo kazi ndiyo inampea chakula, hiyo kazi ndiyo anasomesa nayo, hiyo kazi ndiyo ananunua nayo mavazi. Kwa hivyo hawa watu walikuwa katika kazi zao.
Kwou antu ba bare ndene nguo cio
Kama bila nimekuja hapa Maua na nimesimama kwa hii jukwaa, ninainua sauti.
taura meyete amaoa na ndomi ndene njukue yukiria kayo
Kuna watu ambao wako kwa kazi zao na kuna wengine wananisikiza.
kwi antu be nguo nacio na kwina bangi bandikirite
Nyinyi ni watu wa maana sana.
abo buri antu betumi sana.
Haleluya.
Haleluya.
Ni wakati ambapo Yesu alipozaliwa, kama vile tunavyojua, hata na sisi tulizaliwa.
Ni gitarira Jesu arira aciarirwe o ta uria twici inya batu twaciarirwe, inya we ndomia indaciari ndina miaka
Hata mimi niko hapa nilizaliwa, niko na miaka, ninaona sasa ninaangalia 50.
ninkuona ndi andu eletie miaka 50.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kumaanisha nilizaliwa na ninaendelea kukaa miaka mingi.
Kumaanisha indaciarirwe na no ngwete na mbere kuria miaka mingi ndenda kuwa
Nataka niseme hivi, lakini Yesu alipozaliwa,
lakini Jesu aguciarwa
vyenye alizaliwa, alizaliwa kwa njia ya kipekee.
aciarirwe na njira mwanya,
Alizaliwa kwa njia ya kipekee ambaye kupitia kuzaliwa kwake
araciarwa na njira mwanya, ekulukirwo ciaro kwawe
ilibidi watu wafikiwe na habari njema.
kwatuikire no mwanka antu bakinyirwo ni nkume njega,
Ni lazima watu wafikiwe na habari njema.
no mwanka antu bakinyirwo ni nkume njega, na nkume njega
Na hii habari njema ni kuhusu kuzaliwa kwa Yesu.
ni ukonie guciarwa kwa Jesu.
Nitaongea mambo matatu hapa.
Ndenda kwaria mantu jathatu bwa mbere
Number 1, nataka niongee juu ya Habari njema.
Ndienda kwaria ukonie nkuma njega.
Number 2, niseme ni nini habari njema.
Bwayele ambue ndimbie nkume njega.
Number 3, niseme habari njema ni ya kufanya nini.
Bwaya batu ambue nkume njega niekwethia atia.
Sasa wacha tuanze na habari njema.
Reka twambĩrĩrie na nkume njega.
Haleluya!
Haleluya.
Inua mkono wako sema haleluya.
Ukiria nyara yaku haleluya.
Si watu wanatakanga habari,
Antu batienda matangazo.
taarifa ya habari.
Matangazo.
Haleluya!
Haleluya.
Ukienda saa 1 ikifika saa hizi ninaona ni saa 12 na dakika.
Inkuona thaa 12 na ndaika.
Saa 1 ikifika tutaona watu wakiwa kwa TV ama wengine wanaingia kwa simu ili waweze kuwatch news.
Themwe cia kinya utheri ũyũ tukona antu bakumĩlĩte TV kabange baukuma thimũ nikienda bona matangazo.
Haleluya!
Haleluya.
Watu wanapendanga news.
Antu ibendete matangazo.
Na ndio maana nimekuja hapa, maana ninajua tunahitaji news.
Naibo ntombe na nio ntombe kwenda matangazo.
Kuna news utawatch saa 3 ama saa 1, lakini nisikizeni, nimewaletea habari njema.
Kwena matangazo kuona thaa 3 emwe lakini ndigireni ibureterete nkume njega
Zile zingine tuna watch hazikuwangi nzuri sana.
ira ingi tuona iteyaro irimbe muno.
Haleluya! Kwa sababu unaweza ukaangalia habari
Haleluya. Nio ntono lwele matangazo ukambiria kurira
unaanza kulia. Unaweza sikia habari nyingine unasirai.
no thikirie matangazo yange ukairika
Unaweza sikia habari nyingine unatetemeka, kwa sababu si kila habari inakuanga nzuri.
no wibwe ta matangazo yange ukainaina. Nio ntoto matangazo yonthe yethaga yamea.
Haleluya!
Haleluya.
Hapa nimeleta habari njema.
Andetete nkume njega.
Hiyo habari njema inasababisha furaha.
Nkume njega aye ebire reta ikuwirwa ruwa kuwirwa nkume andetete ireta kuwirwa nkume ndetete ireta wirigiro nkume ndetete iriukiria antu.
Inua mkono sema furaha. Hiyo habari nimeleta hapa inasababisha furaha. Hii habari nimeleta hapa inaleta matumaini. Hii habari nimeleta hapa inainua watu. Maandiko yanasema wale watu,
Maandiko yakauga antu bara
wale jamana ninaona walikuwa wanaume,
ana nkuona bantu bari antu arume baingwe nacio ibona cionaniria kwina cionaniria bonere
wakiwa kwa kazi zao waliona ishara. Kuna ishara waliona, ile nyota ambayo ilitokea wakati Yesu alipozaliwa.
njotera yaumire igita ria Jesu aguciarwa kwao ibariara ĩnĩ njota muthemba yũrĩkũ ibari bakumaka no ntobatona rĩngĩ itangaza nkumete kiwe mantu yameitete kumiria uturone bwaku yara utona rĩngĩ
So walikuwa wanashangaa, hii ni nyota ya aina gani? Walikuwa wamestuka, maana hawajawahi ona tena. Natangaza habari njema kwako, mambo mazuri yanaenda kutokea kwa maisha yako, yale hujawahi ona tena. Maana kuna yale ambayo umeona mpaka ukazoea,
no nto no withwe kwiyonete mwanka umenyanirie nayo lakini narua kwina mantu ukona wirirwe.
lakini leo kuna mambo utaona ufurahie. Maandiko yanasema walipoona ile nyota,
Bibilia ikaugua rĩrĩa bonere njotera bamĩlweletie mũraika arabaumĩra arĩkũbaumĩra ikwarĩ na wero bunene butharĩte
wakiwa wanaiangalia, malaika akawatokea. Alipowatokea kulikuwa na mwangaza mkubwa, wakababaika zaidi.
baramaka nkuruki.
Nashukuru Mungu kwa sababu mhubiri wa jana hapa alisema watu wako na uoga.
Ingociokire mwathani nkatho no tũmũtũmĩre wewe antu ibethara beno bwa.
Haleluya, wako na uoga.
Haleluya. Ibethara beno bwa
Sasa hata wale wapendwa wakawa na uoga.
aende nyaendo bara naoyo no bwa
Maandiko anasema malaika alipowatokea
na Biblia ikaugua rĩa malaika arubutu arubatura arabera bugakireni
akawaambia msiogope. Mimi nimekuja kuambia watu wa Maua msiogope.
mbĩĩte kwĩra antu ba bwakira bwakira
Usiogope. Lakini habari hii njema isikie, iamini, na utaanza kufurahia.
lakini nkume njega mibwe mitikie no kamĩrie kũwĩrĩrwa nĩ ũntũ mũraika augire bwakireni kĩmbũreterete nkume njega
Kwa sababu malaika alisema msihofu, nimewaletea habari njema ambayo italeta furaha, na ni furaha kuu.
ĩrĩa ĩkareta kũwĩrwa na ikũwĩrwa gũkũnene.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Hapa Maua tunahitaji furaha.
Ama ituwĩte kũwĩrwa
Kwa biashara tunahitaji furaha.
kwĩ biashara ituwĩte kũwĩrwa
Ukifanya kazi yako ikupatie furaha.
awa wĩritango yaku ĩkũnengere kũwĩrwa wĩ mũciĩ-inĩ waku yũkwa kũwĩrwa.
Ukiwa kwa familia yako uwe na furaha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hizi nyakati shaitani anataka kuchafua mpaka familia,
Haleluya. Akwene gitari shaitani akwenda uchafua kinya gĩciĩ arenda uchafua mwankanya biashara
anataka kuchafua mpaka biashara, mpaka unaambia ni lazima uendee uchawi ili uendelee kibiashara.
mwankokero no mwanko ere kamuti kenda wĩta na mbere biashara harĩ wĩtũre gita
Hapana, tuna hizi nyakati ambapo tunapata mafundisho hapa na pale,
rĩrĩa Ona moritani ana nara ana kirira kia kuta muntu iyite otangaza kumenje ikareta kuwirua ikareta wirigiro.
na mashauri ya kupotoza. Nimekuja hapa kutangaza habari njema italeta furaha, italeta matumaini. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Ulikuwa umekata tamaa, lakini leo
Nurari wikukua nkoro lakini narua ukekirwa wirigiro.
utaongeza. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu gani?
Haleluya. Ni untu bwai, ni untu bwai
Ni kwa sababu gani? Yule aliyekuja ambaye ni Kristo Yesu, aliyezaliwa akiwa na kusudi moja.
ura weyire ura wi Jesu Kristo ura waciarirwe aina mubango yu mwaki
Ukisoma Matthew chapter 1
oka kuthoma ndene Mathayo 1
na mstari wa 21.
na mustari yo 21.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Hata kabla yeye hayazaliwa,
Inya mbere yawe aciarwa
Joseph aliambiwa ya kwamba wewe wacha kutoroka.
Jusubu arerwa ati uwe areka kura ni onto wekenda kura lakini arerwa ukeria kura ni onto kira Maria mwaka matete teca withire
Maana yeye alikuwa anataka kutoroka, lakini akaambiwa usijaribu, kwa sababu kile Mary amebeba si cha kawaida. Wakati kitakapokuja kitaleta mabadiliko makubwa.
ita riake keya ikareta gucenjia gukunene.
Maandiko anasema malaika aliyemtokea Yusufu, Joseph, akamwambia ya kwamba usimuache Mary, kwa sababu yeye atamzaa mwana na jina lake ataitwa Kristo na atawaokoa watu wote.
Biblia ikauga muraika uria waturire Jusufu aramwira ati ukarekana na Mary ni onto we aciara mwana na rietwa ria we etwo Jesu na akonokia antu bonthe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo habari njema ambayo pia malaika aliletea wale wachungaji
Haleluya. Onkume njega ira aretere arithi bara
pia ilikuwa imetabiriwa mapema.
o ringi ni aroretwo kwio
Isaya alikuwa ameitabiri, lakini ikafika wakati ikatimia.
Isaya na aria ekuroria lakini kurakinya gita rira uyu buraiyura ibutangaze antu ba Maua igita rigukinya na nirio ri
Na watangazia watu wa Maua, wakati umefika ndio huu ambao Mungu atakutembelea.
rira Mwathani akuliungira wimira mchungaji windikiritie atumiria baingi
Unaniambia pastor, nimesikiza wahubiri wengi, hata katika hapa hapa tu nimesikiza wengi, hata mimi ninajua ya kwamba watu wengi wamehubiri miaka mingi hapa, tumehubiriwa, tumekuwa membi na mashindano hapa na pale.
inya wa aturoni no ndikiritie atumiria githoma inya uno kumenya ati antu baingi batumiritie miaka mingi aigutumiritwe intithiritwe kwina momocindana intikureterete cindana kureterete nkume njega intikureterete ng'ano kureterete nkume njega na nkume yakwa kwirwa nene uturo bwaku ingire Mwathani mpi nkume ikareta kuwirwa
Mimi sikuletei mashindano, ninakuletea habari njema. Mimi sikuletei hadithi, nakuletea habari njema, na hiyo habari itakupea furaha katika maisha yako. Tupigieni Yesu makofi. Hii habari italeta furaha, italeta furaha.
ikareta kuwirwa
Nani atakayeleta furaha?
ukareta kuwirwa ku ni mwene nkume nkume ni ono ni Jesu Kristo, ni Jesu Kristo.
Ni mwenye hiyo habari. Hii habari nani? Ni Yesu Kristo. Yesu Kristo. Inua mikono yako, sema Yesu Kristo.
Ndia njara yaku Jesu Kristo, Jesu Kristo
Kwa sauti sema Yesu Kristo. Ameleta habari.
ndaretete nkume endo nkume
Wapendwa, hii habari ni iliponifikia mimi, iliponifikia,
ira yankinyilire woni ira yankinyilire woni
wakati habari ilinifikia,
ita ria nkume nkinyilire
nilisikia utofauti.
indaiberwo mwanya
Nilizaliwa kwa kanisa kwa sababu sisi kwetu
ndaciarirwo kanicene no nto watu wetu mucii ituciarirwo baingi ituciarirwo baingi muno.
tuko wengi, tuko wengi sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wakubwa, wale ambao wakubwa kwangu
Ende barakurukire ni ibaeta kanicene wowo ndi guciarwa yende ndaenderwo kanicene
walikuwa wanaenda church. Kwa hivyo mimi nilipozaliwa bado nilipelekwa kanisani. Kwa hivyo nikakuwa nikiwa kwa kanisa.
wou ndakurira kanicene
Kwa hivyo hata kama unanisikiza, najua uko na kanisa.
wou ende nyare unthikire nkumea wina kanisa nkumea wina kanisa
Najua uko na kanisa. Maana hata mimi nilikuwa na kanisa.
no nto inya ni ndare a kanisa
Lakini wakati habari ilinifikia,
lakini ita ria nkume yankinyilire indaibirwo na mwanya
nilisikia na utofauti. Imagine kabla hii habari haijanifikia, nilikuwa kwa kanisa, hata nilikuwa ninahubiri.
emeya bwanirie ende mbere nkume itankinyila indare kanisene inya ringi ndatumira cia
Lakini habari iko imenifikia.
lakini nkume itarire nkinyila.
Haleluya.
Haleluya.
Sasa swali yangu, sikuwa nimepatwa na hii habari, sikuwa nimeiamini, na bado nilikuwa kwa kanisa na nilikuwa ninahubiri.
Ende kiuria yakwa ri ntakinyiritwo nkume ntari ndiumitikia na bado indare kanisene na indatumira cia imbi ndatumira cia
Nilikuwa ninahubiri nini?
Haleluya.
Hallelujah.
Okay, wakati habari ilinifikia
Ita ria nkume yankinyilire iraukuma kirini ndiramitikia ndiretikia Jesu uraciarirwo ndiramirie kuthoma urari ndamirie kuthoma mitire yawe ndirathoma maandiko
ikaingia kwangu, nikaiamini, nikamwamini Yesu bila alivyozaliwa, nikaanza kusoma vile alivyokuwa, nikaanza kusoma mienendo yake, nikasoma maandiko, nikaona vile Yesu alivyokuwa.
ndiraona ura Jesu akari
Maandiko anasema akakuwa akipendwa na wanadamu.
maandiko yakauga arakura akienda wa ni antu
Unapaswa upendwe katika jina la Yesu.
ubatiri kwendwa rietwa ria Jesu
Oh, inua mkono, sema ninapaswa kupendwa.
uwa mbatiri kwendwa kewe votendi
Kwa hivyo kama upendwi, tafadhali njoo kwa Yesu ili upendwe.
tafadhali uke Jesu kenda wendwa.
Yesu akakuwa akipendwa na watu.
Jesu arakura akienda wa ni antu maandiko yakaua arakura akienda wa ni Murungu
Maandiko yanasema akakuwa akipendwa na Mungu. Mtu ambaye amekuwa akipendwa na watu na akipendwa na Mungu, huwezi chezea mtu kama huyo.
muntu urokuri aiko akurite akienda wa akienda wa ni Murungu utiumba ucethera mtoto yo
Hata shaitani yeye mwenyewe hawezi chezea mtu kama huyo.
inya shaitani wengwa atiumba ucethera mtoto yo ndetete nkume njega ati no wendwe no wendwe ni antu na inya Murungu wengwa ni atia pasta
Nimeleta habari njema ya kwamba unaweza pendwa, unaweza pendwa na wanadamu na hata Mungu pia. Kivipi pastor? Utaenda ukiambia watu mnipende?
utitokira antu mbendei
Utaenda ukiambia watu tafadhali naomba tu nipende?
utitokira antu mbendei tafadhali ari ngakwa witho ngakwa witho ni boya wendwe
Hapana, nitakupatia siri. Nitakupea siri. Ni vizuri upendwe. Utapendwa mpaka na wazazi wako.
ukendwa kinya ni aciari baku ita ria ndendere Jesu
Wakati nilipompenda Yesu, my father hakuwa ananipenda.
baba okwa atambendete lakini ntuku imwe
Lakini one day ilifika wakati akaja kwangu, akaniambia, Henry, wewe umebarikiwa, ombea wengine.
gwakinyire ita rĩa keni aramĩra eneri we nũtharimi rombera bangi ũrĩa ũtambendete
Yule ambaye hakuwa amenipenda, yule ambaye alikuwa ameniambia hata mimi si wake, ataondoka hapa kwangu.
ũrĩa ũtambĩrĩte wote okwa aebela wakwa we
Aliniambia twende nikutolee samba.
arambĩra twĩte kũrutĩra munda
Ukipokea habari njema, maisha yako yanabadilika.
wambĩria kumenjera ũtũũro bwaku bwachenjia
Ninaombea watu wa Maua, na hata sio watu wa Maua peke yake, maana Maua iko na watu kutoka sehemu mbalimbali.
inkorombe antu ba maua ti antu ba maua aki nĩ antu maua yina antu kuma kote mwanya mwanya kumeeni enu bwinthe mwire ni nkumenjera ni etu twinthe
Hii habari njema ni yenu nyinyi nyote. Salimia mtu mwambie ni habari njema, hii ni yetu sisi sote. We watu wa Maua msiringe peke yenu mkisema ni sisi tu pasta ameletea habari njema.
antu ba maua bwinthe bwinthe
Hapana, hapana, nimeletea hata wale wengine.
butiuga ati batu akipata are ndeterete kinya baba maua ni etu twinthe no mwanka tuwirirwe nenkera Mwathani sadaka mpi no mwanka tuwirirwe.
Maua ni yetu sisi sote, lazima tufurahie. Patia Yesu sadaka ya makofi. Lazima tufurahie. Yesu akakuwa akipendwa na binadamu, akipendwa na Mungu.
Jesu arakura akienda wa ni antu akienda wa ni Murungu bara bamuthwire ni bakai muno bakai muno
Waliomchukia ni wachache sana, wachache sana. Tena walikuwa ni viongozi wa kidini, hao ndio walikuwa wanachochea ili Yesu akataliwe.
ringi bari atongoria ba kindini abau bo bakubakubacia nikenda Jesu arewa lakini maandiko yakaua anendawa lakini antu bara ibaracia
Lakini maandiko yanasema alikuwa anapendwa. Lakini wale jamaa walikuwa wanaongea kwa wakisema, msiamini huyu, hatujamfundisha, hatujui kila anasema kimetoka wapi, msimusikize.
bakiwa bwetikio tutimuritanite tutise bila kuwa biumite na amuthikiria
Wakati watu wanasema Yesu asisikizwe, umati mkubwa unakuja, miujiza inatendeka.
ita ria antu bakwa Jesu akathikirwa antu babaingi bakira miujiza ikathithika inya maua Jesu no athithie ciama ni ontu aria
Hata hapa Maua Yesu anaweza tenda miujiza. Maana ako hapa, ako hapa. Kuna wakisema sifuatwe,
abara bakiwa agathiatwa
wakisema sisikizwe, Mungu anajidhihirisha kwake.
akiwa akathikirwa Murungu aicionania kiri we acionania antu bakaorwa antu mumwikona muntu abiaeta bakambire kuthingata Jesu.
Akijidhihirisha, watu wanaponywa, vipofu wanaona, viwete wanatembea, wanaanza kufuata Yesu. Haleluya!
Haleluya.
Hata mimi ndio niliamua kumfuata.
Inya ni nonto bwo ndamwira muthingata.
Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe jioni hii naomba ukate Kauli kufuata huyu Yesu.
Haleluya. Inya woro bwana arua inkuromba Uite amba kuthiata Jesu ndikumuthingata
Nilipomfuata nikaanza kusikia mabadiliko pole pole.
ndambiria kuigua mauchenjia mpala
Sababu wakati Yesu aliingia katika maisha yangu,
niontu ita ria Jesu atonyere ndenekwa
ndio nilikuja kuelewa kuna kuanga na utamu wa wokovu.
irio ndeiye kumeigwethera kwina murio wonokio, murio wonokio.
Utamu wa wokovu. Haleluya.
Haleluya, murio wonokio.
Utamu wa wokovu. Nikakuja kugundua, ndio maana Yesu alipokuja, ile miaka alikaa hapa, miaka 33.
Ndeya kumenya nibwo bwo ntu ria Jesu eyire miaka irariire miaka 33,
Miaka 33
miaka 33 ataritire ngwingi
hakufanya kazi nyingine. Mimi nimewaambia naelekea 50.
winde bwire wina mbere na nkuonaniria 50
Maana nilitoka huko kwingine.
no ntwinde kumira kuu kungi
Na mimi hiyo miaka nimewahi enda Nairobi, nimewahi ingia Uganda, Tanzania, nimeenda enda.
ningwitikia miaka iu inda ndaeta Nairobi, ndira kuma Uganda na Tanzania nimpitaitite na ndaetire ndaeta kibiashara
Na kula nilienda, nilikuwa ninaenda kibiashara. Nimewahi kuja Maua, nimeenda Meru, nimeenda Nakuru, nimeenda sehemu mbalimbali.
ndire ya Maua, nimbitite Meru, nimbitite Nakuru, nimbitite sehemu mwanya mwanya,
Lakini nilienda na lengo.
lakini ndaetete na mworoto jumwe na mubango uyu ari uriku
Hiyo lengo ilikuwa gani? Pengine nitapata nini?
ati nimbi nkona ana nimbi bakaria
Watoto watakula nini? Nitalipa school fee na nini?
nimbi karia bio bici kwa wende uni miaka iu.
Kwa hivyo mimi hiyo miaka
Ai,
Bwana Yesu asifiwe.
amen.
From 1998
Kuma mwaka wa 1998
wakati Kristo alipoingia katika maisha yangu, nikaanza kuona tofauti na nikakuja kugundua ni kwa sababu gani Yesu alikuja.
itarira Jesu akumira toro-ini bwakwa ndambiria kuona mwanya na ndeya kumira ni onto Jesu eyire.
Yesu, Biblia inasema katika kitabu cha Luka, Luka chapter 2, Luka chapter 19 verse number 10.
Biblia ikawa ndene ukura Luka Luka 19 mstari wa 10.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya, haleluya.
Haleluya. Hebu tusomee hiyo tufunge naye. Nataka tusomee hiyo verse tufunge naye. Kwa sababu nataka tuombe.
Ni onto nkwenda turomba
Mimi nataka tuombe kwa sababu nataka watu wawe na furaha kwa familia zao.
windi enda turombe no nkwenda antu bethwa bena kuwirwa ndene mcio ndenda antu bawirirwe
Nataka watu wafurahie. Kuna habari nyingi tumesikia zikatuhuzunisha.
kwina nkuma ingi twibitwe ciatwikea keba lakini narua kumenjegera ndetete ikareta kuwirua kiri we ndene ritwa ria Jesu.
Lakini leo habari njema ambayo nimeleta italeta furaha kwako katika jina la Yesu. Biblia inasema Yesu alikuja kufanya nini?
Ni kwithirwa mutana wa muntu aire gucwa
Kwa sababu mwana wa Adamu alikuja kutafuta.
ni kwithirwa mutana wa muntu aire gucwa na kuonokia antu baria baurite
Wewe soma na kuokoa waliokuwa wamepotea.
na kuonokia baria baurite mutana wa muntu Kristo Jesu
Mwana wa Adamu, Kristo Yesu, sababu yake kuzaliwa, sababu yake kukuja hapa, haikuwa afanye kazi, haikuwa aoe, haikuwa anunue gari, haikuwa afanye kitu kingine.
agitumi kiawe giguciarwo gitumi kiawe kwia gitari arita ngui gitari aurana gitari aura ngari gitari athithia untu bungi eye na mubango yumwe acwe
Alikuwa kusudi lake atafute wale wamepotea.
bara baurite eneri ari umwe uri ungi
Henry akiwa moja, wewe ukiwa mwingine. Yesu alikuja ili wewe na mimi ambao tulikuwa tumepotea.
Jesu eyire nikenda uwe na woni ati tutorite ndatumirira cia lakini ndaurite
Nilikuwa ninahubiri lakini nilikuwa nimepotea. Nilikuwa ninasema nimeokoka lakini nilikuwa nimepotea.
nindawaimbonoki lakini ndaurite lakini igita ria Jesu amonere aratonya ndene yakwa ndirambiria kwaria gintu gikweleweka
Lakini wakati Yesu alinipata akaingia ndani yangu, nikaanza kuongea kitu kinachoeleweka. Kwa sababu nikisema nimeokoka, hata ukiniuliza umeokoka wapi, nitakuonyesha.
niontu ndawimbonoki inya wa mburi na wonoki ngakuonia niontu bwai mwonokia ndenekwa.
Kwa sababu gani? Mwokozi ako ndani yangu. Haleluya! Kwa sababu Yesu ananipenda, anakupenda, ako na mawazo mazuri na maisha yako.
Haleluya. Niontu Jesu namendete nakwendete ai na mathoni mega na uturo bwaku
Haijalishi maisha unamoishi, haijalishi wewe ni tajiri ama si tajiri, Haijalishi umesoma ama hujasoma.
ite kumakania uturo buria utura ite Makania wi mwitu makanari. Itikumagania nuthomi kanari.
Haijalishi umekataliwa ama umependwa.
Itikumagania no kanari.
Yesu anakupenda.
Jesu nakwendete.
Kama vile alivyonipenda, akanichukua, akaniosha, akanifundisha kuishi maisha mazuri,
Taura mbendere. Aranjokia. Aranthambia. Arandikana uturo bwega.
akanifundisha kuishi maisha matakatifu, masafi.
Arandikana uturo bubwagiru. Uturo butheru.
Haleluya! Na ni usafi wa ndani, usafi wa moyo, kwa sababu huko nje tunaweza jiosa sana, tunaweza jirembesha sana, lakini kule ndani hakuna sabuni inaweza fika kule ndani.
Haleluya. Na nĩ ũtheru bwa ndene. Ũtheru bwa nkoro. Nĩ onto ndauja. No withambie muno. No withongomie sana. Lakini ndene. Utithamunie kinya ndene.
Kule ndani Kristo Yesu ndiye pekee anaweza safisha ndani, na ndani ikiwa safi.
Na ndene. Yesu no wenka. Uraomba kutheria ndene. Na ndene gukathera.
Ndiyo maana Mafarisayo wakamuuliza Yesu, maana walikuwa pia wanaangalia vile anafanya,
Na ibuo twa Farisayo barauria Jesu nĩ onto ibalwela cia urathitha cia
walikuwa wanataka kumhukumu.
akabenda kumuitire amba
Hata wanafunzi wake walikuwa wanashangaa saa zingine.
inya aritwa bawe ibari arare mathaa rimwe na rimwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa watu walikuwa wanauliza, mbona watu wanakula hata chakula bila kuoga mikono, kunawa mikono?
Ende antu ibauracia nĩ onto antu babaria nĩ onto baria bia kuria batithambite njara.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Nataka niwaambie, mioyo yetu ikiwa safi tutakaa salama, naye Yesu yuko ili atusafishe.
Ndienda bwira ngoro cietu ikathera tukaria bwega na Jesu nawe o enda kutheria endwa.
Wapendwa, Yesu yuko hapa.
Jesu ari au.
Yesu yuko hapa.
Jesu ari au.
Mimi ninataka tukimbilie Yesu, kwa sababu mimi nilikimbia kwake nikapata raha, nikapata amani.
Windienda tumasukire Jesu. Ni onto winda masukire ki Jesu. Ndirona thiri. Ndirona thiri.
Yesu alipokuja, alikuja kunitafuta, akakuja kukutafuta.
Jesu akwija eyire gucwa. Areya gucwa.
Mahali hapa tumesoma kitabu cha Luka, ni wakati ambapo alimuona Zakayo.
Atwathoma ndene kura Luka ni itarira one Zakayo.
Zakayo alikuwa tax collector,
Ta Zakayo ari muitithia wa ugoti.
na nyakati zile walikuwa wanaona kama watu ni wabaya.
Na itene ria bona bantu bau banturika sana baya bai.
Nikuambia, hata kama watu wanakuona ukiwa mbaya,
Inyaka nkwira inya we bantu bakuona we muntu umwe.
Yesu hakuoni ukiwa mbaya.
Murungu atikuona we muntu umwe.
Achana na mambo ya watu, sikia vile Yesu anasema.
Ekana na nteto cia antu. Thikiria uria Jesu akuuga.
Habari njema ni ya kwamba Yesu ako na mipango na maisha yako.
Aru aba nkuma Jesu ena mubango na uturo bwaku.
Mimi nataka tuombe.
Uina kwenda turomba.
Nataka tuombe, kwa sababu Yesu anatupenda zote.
Kwenda turomba. Ni onto Jesu natwendete twinthe.
Hakuna mtu wa kuweka kando.
Uti mtu awika utere.
Naomba tusimame pale tuko.
Inkwenda turoma ara turi.
Naomba tusimame.
Inkwenda turoma.
Ningetaka mahali ulipo ukubaliane na mimi tuombe, kwa sababu Yesu alikuja kwa sababu yako, alikuja kwa sababu yangu.
Na nkienda arori witikanirie na witurombe. Ni onto Jesu eyire nontu bwaku. Eyire nontu bwakwa.
Na maandiko yanasema katika kitabu cha First Peter chapter 3:18 inasema ya kwamba Yesu aliteswa.
Na maandiko yakauga ndene ukura Petero ya mbere 3 mustari wa 18 aikauga Jesu anathangikirwe.
Yesu aliteswa pale msalabani, hata akauawa.
Jesu athangikirwe aria mutharabene na arorowa.
Na maandiko yanasema mwenye haki akakufa kwa sababu ya wasio haki.
Na maandiko yakauga uria mwagiru akwa nontu babara batiagiri.
Inasema ili awalete kwa Mungu.
Arauga nĩ kenda bareta kiri Mungu.
Kwa hivyo Kristo Yesu alikuja na akapitia hali ngumu ya mateso kwa sababu ya wewe na mimi.
Kwa Kristo Jesu akwija na arakulukira withira bumu ya kuthangikua nĩ onto bwaku na uwe.
Nataka tuombe.
Inkwenda turomba.
Nataka mkaribie wale wako mbali.
Ndienda tuthengere bara bena akuraya.
Yesu alikuja kwa sababu yako.
Jesu aire nontu bwaku.
Hata kama wewe ni mgonjwa, wacha tuamini Yesu.
Wetha we nwaitwe. Reka twitikie Jesu.
Huo ugonjwa, hata kama umeshindikana kwa madaktari, tuko na daktari wa madaktari ambaye anaabudiwa hata na madaktari.
O murimo yu. Inya wetha kayuremete ki madaktari. Twina daktari wa madaktari. Urothatha gwinya madaktari.
Mimi nashukuru Mungu maana hata madaktari wanaokoka.
Ewe ingocokera mwathani nkatho no tunya madaktari bakuonoka.
Kwa hivyo kuna daktari wa madaktari.
Wao kwina daktari wa madaktari.
Nataka wale mko mbali, tafadhali mkaribie, mkuje mpaka hapa.
Yenda bara bwikuraja. Tafadhali bukaribie bwiye mwaka.
Naomba sote tukuje hapa.
Kiromba twinthe twije haha.
Hata wale wako pande ile ingine, wale wapendwa bonda bonda pale, mnaweza mkafanya mpango Ukaacha mmoja
Inya bara berutere rwa rungi. Bara baendwa ba boda boda. No bubwithi mubango bwati omwe akakaria bigibigi au bau bangi bakiarutero inya nara nyuma.
akakaa hapo, au wengine wakakuja pande hii, hata kule nyuma mnaweza fanya mpango kaambia mwingine kaa hapo.
No bwithi mubango kiroke iyira kitharimo ki iyira kiama giaku.
Kujia baraka, kujia muujiza wako. Yesu anakupenda.
Jesu nakwendete.
Yesu aliponiona akanibadilisha.
Jesu ari kumbona aranchenjia ruari tiguthangika inya wote thangika iye ni akue inya endo barabena.
Leo hii sisumbuki, hata wewe hupaswi kusumbuka. Karibieni, hata ndugu zetu wala wako pande hii, tafadhali mkuje tu dakika kidogo tuombe.
Tafadhali boya tutagika iturombe twethe yoni yoni
Nyote kujeni, kujeni. Wewe ambaye umesumbuka, umeenda kwa waganga, umeenda kanisa hii, ukaenda ile nyingine, umefanyiwa miujiza hapa na pale, hata umepigwa chenga ukaangushwa, ukiambiwa ni ili mambo iwe sawa.
wewe uthangikite witite kiria witite kanisa ino waita kiri ubwithiritwe cia maana nara inya no ringicengo kawirwa enda wirwa mantu kenda yagira
Sio kuanguka inafanyanga mambo iwe sawa.
tiko wako bwethe cia mantu.
Yesu ndiye anabadilishanga mtu.
Yesu ni wochenjisha muntu iyanga na mpui iyanga turombe uini nkuigua kuburombera na no theri utege ntogorita
Kuja, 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 kuja. Kujeni, kujeni tuombe. Mimi nasikia kuombea. Na ni bure. Hakuna kitu unatoa. Gharama yote imelipwa.
ngarama yonthe ndiri ngarama yonthe ndiri iyo theri iyo endoa iyo.
Gharama yote imelipwa. Kuja ni bure. Karibieni wapendwa. Karibieni, karibieni. Yesu anakuita.
Jesu na weta ariwa nakwendete ariwa nakwendete aningolalia tukwe kaona Yohana 3:16 ni ontu bwa njira Murungu arenda nthiguru arenda nthiguru ke nthiguru ni uwe antu ba kabila ciothe
Anasema nakupenda. Anasema nakupenda. Ninaangalia kwa jukwaa, naona hapa John 3:16. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Alipenda ulimwengu. Ulimwengu ni wewe, watu wa kabila zote. Hata kama wewe ni nani, kuja.
inya wetho wewe yo thengera thengera thengera.
Karibia, karibieni. Haleluya.
Haleluya.
Ingekuwa vizuri sana watu wote wangekuja hapa.
Ke kukibwa munantu bonthe bakeja kukibwa sana
Ingekuwa vizuri. Labda tu wale mazemaze. Ingekuwa bora. So tukaribieni nyote.
thengera thengera iyo inkwenda twitikia Murungu itikia Murungu uturone bwaku itikia Murungu biashara neku itikia Murungu ki mauciyu na tukatharimwa
Nataka tuamini Mungu. Amini Mungu kwa maisha yako. Amini Mungu kwa biashara yako. Amini Mungu kwa hiyo jamii, na tutabarikiwa. Mimi nasikia nikuombee
wingi bwa kurombere
ili usihisi maisha ya kung'ang'ana.
kenda ute ature uturo bwa kung'ang'ana
Nimekuja kugundua hata wokovu si mambo ya kung'ang'ana, no.
mbite kumea wono kiti mantu akung'ang'ana.
Kristo Yesu akiingia kwa maisha yako uko sawa.
Kristo Jesu akumoturo bwaku wi sawa.
Asanteni. Karibieni tafadhali popote mlipo.
Thengere karibuni karibuni
Karibuni, wala mko mbali. Mimi nawapenda sana. Nilikuja hapa kwa sababu yenu.
mbiyire ano ntu bwenu
Nilikuja hapa kwa sababu yenu. Ndio maana sauti inawafikia kule mko.
na ibwo ntu kayo kabukinyila na uburi
Hii habari njema ni yako.
kumeenjagane
Hii habari njema ni ya kuleta furaha kwako.
kumeenjagane kureta wiru kiwe ne kureta thiri kiwe.
Ni ya kuleta amani kwako. Amen.
Amen.
Sasa
Nindi
nataka tuombe.
kwenda turomba
Pale huko inua mkono wako.
arore ukiria njara yeku umwire Murungu
Umwambie Mungu, nimesikia sauti yako.
kuigua kayo gaku
Kwa sababu ule umbali umetoka. Hata wale ambao tafadhali naona mnakuja, karibu yini. Kuja, kuja.
iyo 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 ntikwenda kuingila karibu babure antu babata
Sitaki kukufungia. Karibieni. Nyinyi ni watu wa maana. Mimi nataka niwaombee tu niende.
windi ndo burombera akimbite windi ndo burombera mbite na abotiwa bukiwira kuwirwa kurotari nakuo Jesu akwa
Nataka niwaombee niende. Na nyinyi mubaki mkifurahia ile furaha kuwa nayo. Yesu atakupea. Hautapewa furaha na majini, hautapewa furaha na udanganyifu.
uteewa kuwirwa machini utere ore iyo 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 itikia maromba aki na Murungu akutharima.
Kuja, kuja. Amini maombi tu na Mungu atakubariki. Wacha tuombe.
Aturombe.
Baba, katika jina la Yesu, asanti kwa dakika chache ambazo umenipa kunena
Baba ndene ritwa ria Jesu ai Bwana ntuba ndakainkaira wampa kwaria
neno lako katika mji wa Maua.
aruteto rwaku ndene turera Maua.
Kristo Yesu ulikuja ukapitia magumu,
Kristo Jesu ni weire aurakulukira ja momo
ukafa pale msalabani.
urakwara mutharabene amubango jwaku
Lengo lako lilikuwa utafute wote waliokuwa wamepotea.
yuari uswe baraba urite igwa Jesu mutana wa Murungu ndikurungama Maua kureta nkume njega na nkume ni yeku ate Jesu ni wejire uswe antu arume uswe antu aka Bara bathangika, bara bathangika kiri meya na mirimo na kurewa.
Ewe Yesu mwana wa Mungu, nimesimama hapa Maua, nimeleta habari njema, na hii habari ni yako, ya kwamba Yesu ulikuja utafute wanaume, utafute wanawake wanaosumbuka, wanaoteseka kwa dhambi na magonjwa na kukataliwa. Ukasema ukiwapata utawabadilisha, utawainua.
Urawa bona ukabachenjia ukabaukiria ugoro narua baba inkurombera wendwa ba bara baibwa nkume amandiko yakauwa witikio bwija na kuigua kuigua ki lakini kuigua ruteto rwa Murungu
Jioni ya leo Baba, ninaombea hawa wapendwa ambao wamesikia hii habari. Maandiko anasema imani huja kwa kusikia, na si kusikia tu, bali kusikia neno la Mungu. Nami hili neno ambalo nimenena ni lako Kristo.
na ingni ruteto rwa ndaria ni rwaku Kristo ninkurekeria ruteto ruu uturone bwo wataura rwankinyirire rekara wabakinyirire uchenjie maisha yo
Naachilia hilo neno juu ya maisha yao kama vile lilivyonifikia, wacha likawafikie, libadilisha maisha yao, libadilishe mitazamo yao.
uchenjie mwonere yo kuma narua uturo bwa bwachenjie kuma narua bachenjie itwana ria Jesu, itwana ria Jesu, itwana ria Jesu.
Kutoka leo maisha yao yabadilike, kutoka leo wabadilike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninatangazia adui ana uwezo kwa maisha yao.
Ningutangazira Mungu tena ombi uturone bwao, ningutangaza uturone tena ombi uturone bwao, itheko bionthe tena ombi maishane yo bionthe bithengete biashara, itheko bionthe bithengete mĩciĩ.
Natangazia nguvu za giza hazina uwezo kwa maisha yao. Vifungo vyote havina uwezo kwa maisha yao. Vifungo ambavyo vimefunga biashara, vifungo ambavyo vimefunga jamii, natangaza hizo vifungo havitasimama tena.
Ningutangaza tiroma ndene rĩtwa rĩa Jesu, nĩngũbirea, nĩngũbiwĩthia rĩtwa rĩa Jesu.
Ninavikata, ninaviangusha kwa jina la Yesu. Asante Yesu kwa sababu yu hai.
Bwega Jesu, nĩ untu wĩ moyo.
Yesu yu hai.
Jesu arĩ moyo, Jesu arĩ moyo, Jesu arĩ moyo,
Yesu yu hai. Yesu yu hai. Yuko mahali hapa.
arĩ au.
Yesu uko mahali hapa.
Jesu ũrĩ au.
Hebu tuweke mikono yetu chini.
Katwige njara cietu nthĩ,
Lakini nataka nikuulize hii kitu.
lakini ndenda kuũria gĩntu kĩ.
Mungu anaenda kufanya mambo makuu kwa maisha yako.
Murungu netite kuthithia mantu ya manene maisha-inĩ yaku.
Mungu anaenda kukuondolea machozi.
Murungu netite okwebere maithori.
Mungu anaenda kukupea maisha matamu.
Murungu na etite okuoturo buboya.
Lakini swali yangu, je, umeruhusu Yesu katika moyo wako?
Lakini kiuria yakwa niki nwitikiretie Jesu uturone bwaku?
Kama haujamruhusu ndani yako,
Kethe utetikiriria Jesu uturone bwaku,
ni vigumu kusaidika.
ni bwea utetheka.
Na ndio maana ninakuuliza, kabla nikuombee, mimi nataka upatie Yesu moyo wako.
Aibu ntugukuria mbere nkurombera ndienda onekere Jesu uturo bwaku.
Uko hapo wewe ambao ungetaka kumpatia Yesu moyo wako akuokoe.
We au ukienda kunekera Jesu uturo bwaku, wambiria kiama gĩũkĩ, wambiria kia mbere mbere.
Pokea huo muujiza ukiwa wa kwanza. Huwezi ukaingia, huwezi ukapata vitu kwa Mungu kwa njia ya shortcut.
Utiumba kuona into ki Murungu na njira ira kethira ukienda Jesu ukiria njara yeku, ukiria njara yeku na rori
Kama ambao ungetaka Yesu, inua mkono wako. Inua mkono wako. Pale huko. Inua mkono wako, inua mkono wako vizuri. Mimi nataka nikuombee.
ukiria njara yeku bwea wiya nkwenda ukurombera, wiya nkwenda ukurombera
Hiyo ombi nataka nikuombee. Yes, asanti. Karibieni hapa mbele.
bwea karibieni mbere utiumba kuoria
Huwezi ukaponywa. Yesu anakuponya akiwa ndani.
Jesu nakuora cio windene atiumba kuoria winja iyo akui iyo ambe mbere
Hawezi akaponya akiwa nje. Karibia hapa mbele. Karibieni hapa mbele. Inua mkono wako.
ukiria njara yeku bwea sana iyo ambere
Kuja, asanti. Kuja hapa mbele. Nataka nikuombee kwanza, Yesu aingie ndani yako.
nkwenda kurombera mbere Jesu atonye ndene ku tafadhali.
Tafadhali, kupokea Yesu si aibu.
Ke kwambiria Jesu ti aibu.
Hiyo ndio ungwana. Kwa sababu Yesu akiingia katika maisha yako, basi umekuwa mtu mwerevu.
Bwini ni onto Jesu akuma ndene uturo bwaku ni ukwa mtu umwe ume
Nani mwingine anataka kupea Yesu maisha yake?
no ungi ukwenda kwa Jesu uturo bwaku.
Asanti, karibu sana.
Bwea sana, bwea sana.
Asanti, patia Yesu sadaka ya makofi.
Oya mwathani sadaka mbea bwega sana.
Asanti, asanti. Karibia tena.
Iyo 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 tu nenkera Jesu maisha yako.
Patia Yesu maisha yako. Yesu, wakati Yesu aliingia kwangu, maisha yangu ilibadilika kabisa.
Ita ria Jesu atonyere kirimi uturo bwakwa bwachenjerie pio.
Karibia, karibia.
Iyo tu iyo
Okay, nataka muinue mikono yenu. Inueni mikono yenu.
kwenda bukiria njara, ukiria njara cienu, ukiria njara cienu.
Inueni mikono yenu. Murudi ombi nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, nimekuja kwako, nimesikia sauti yako kupitia mtumishi wako uliyemtuma Hapa Maua.
Bwana Yesu, nimekuja kwako, nimesikia sauti yako kupitia mtumishi wako uliyemtuma Hapa Maua.
Yesu mwana wa Mungu, nimesikia habari yako na nimeikubali.
Yesu mwana wa Mungu, nimesikia habari yako na nimeikubali.
Yesu, nihurumie.
Yesu, Nihurumie.
Mimi ni mwenye dhambi.
Mimi ni mwenye dhambi.
Nimekuwa nikijiongoza mimi mwenyewe.
Nimekuwa nikijiongoza mimi mwenyewe.
Lakini kutoka leo, nimeamua kukufungulia moyo wangu.
Lakini kutoka leo, nimeamua Kukufungulia moyo wangu.
Ewe Yesu, ingia ndani yangu.
Ewe Yesu, Ingia ndani yangu.
Ule nami, nami ninywe nawe.
Ule nami, Nami ninywe nawe.
Kutoka leo, niwe mwanao.
Kutoka leo, Niwe mwanao.
Yesu, ondoa jina langu kwenye kitabu cha mauti na uandike jina langu kwa kitabu ya uzima.
Yesu, ondoa jina langu kwenye kitabu cha mauti na uandike jina langu Kwa kitabu ya uzima.
Nimekukubali kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Nimekukubali kama Bwana Na Mwokozi wa maisha yangu.
Asante Yesu kwa kunifia msalabani.
Asante Yesu Kwa kunifia msalabani.
Nimekubali kuokoka na nimeokoka.
Nimekubali kuokoka Na nimeokoka.
Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini.
Kwa jina la Yesu Nimeomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Asante, tupigie Yesu makofi.